Jina langu ni Oden Manyaga, kwa sasa ni afisa sanaa kutoka Baraza Sanaa Taifa BASATA. Historia yangu inaanzia wakati wa utoto kabisa, Sunday School, na baada ya pale shule ya msingi niliwahi kuwa manju. Wakati ule wa Mwenge nilikuwa kondakta wa kwaya shule, darasa la 3, darasa la 4 mpaka darasa la 7. Nikafanikiwa kwenda kwenye mashindano ya UMITASHUMTA kufika mkoani, na baada ya pale nilifanikiwa kwenda form 1. Nimesoma muziki pale Uganda, Kabale, shule ya Ubare Secondary School, form 1 mpaka form 6. Na baada ya pale nimesoma chuo cha walimu Butimba, lakini kwa baada ya miaka miwili, na baada ya pale nimepata shahada yangu ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Tumaini Makumira kilichopo Arusha.
Take my lips, oh, take my voice, oh, it's only I take my lips, oh, take my voice, oh, it's only I take my lips, oh, take my voice, oh, it's only I take my lips.
Pengine sasa katika suala la muziki, Bw.Manyaga, ukiwa BASATA, kwa mtu wa kawaida nimeona unapiga flute, ni ala ya muziki, naona kuna keyboard na vitu kama hivi.
Naam. Ndio. Yes.
Kama unataka kumwendeleza muziki kwa uzoefu wako, ni vitu gani ambavyo unafikiri cha kwanza akifanye?
Ndio. Kwa mtu ambaye ni msanii, maisha yake ni sanaa. Kutembea, kukimbia, kila kazi anayofanya na kila anachokifikiria anawaza kuwa na kitu kipya, kupanga yale maisha atengeneze kuwa kitu kipya. Hata kula ni sayansi, kula ni sanaa, lakini kushiba ni sayansi. Kwa hiyo haya maisha ambayo mtu anaamua kuyapanga na kuyaweka katika mpangilio mzuri, alafu mwisho wa siku katika kupanga kwake maisha anataka akione kile kitu kinasikika kwa watu uzuri. Kwa hiyo ili akisikika, kwa mfano kama mimi kwenye sehemu ya muziki, ni kile kitu ambacho kila ninapoamka na kuwa nafikiria kucompose, yani kutunga na kuweka kitu kikae sawa. Kwa hiyo naweza nikakuta kitu ni mguu na mkono, lakini nataka niutenganishe mguu na mkono kama mtu anavyotakiwa sasa aunganishe mguu na mkono. Kwa hiyo maisha ya msanii ni uhalisia wa kila siku, kwa kila anachokifanya, kila anachokifikiria. Hata ukiongea naye utakuta kwamba ndani yake kuna sanaa wakati unaongea naye.
Nimekuona una vinasaba vya kuwa mwalimu na ndio sababu hawakufanya makosa kuleta BASATA. Kwa kutumia taaluma yako, ni kwa vipi sasa unaweza ukawasaidia wasanii?
Ndio.
Maana umeniambia kwamba ulikuwa unamuongoza kwaya, lakini mpiga ala mzuri tu, na uko katika kitengo ambacho unapaswa kuwasaidia wasanii wengine.
Yes. No.
Nini kifanyike?
Msanii anapaswa kwanza kujitambua yeye kama ni msanii. Halafu kunakuwa na mawasiliano ya kutaka kufika mbele uwe kama nani. Lakini ili uweze kuwa kama nani, kwanza unatakiwa wewe ukishawafahamu watu wengine utafute cha kwako, kile ambacho kinaitwa kitu ambacho kinaitwa special au unique, yani ile ujuzi wa upekee ambao unao wewe peke yako. Sasa ili uvumbue, unaweza ukaibuka mwenyewe ukawa umejivumbua mwenyewe na ukaonekana ukafika mbele watu wakakushangaa, lakini mwingine anatakiwa kwanza aone cha mtu mwingine alafu aweze kuvumbuliwa. Sasa kuna haja ya sisi kwanza kuwa karibu na watu, ndio maana tunawakaribisha BASATA na ukaribisha hata kwangu mimi mwenyewe binafsi kwamba tuwasiliane. Unaweza katika kuwasiliana ukajifunza kitu na pale ndipo ukaibua kitu cha kwako. Kwa hiyo kuna vile vinavyoibuliwa na kuna kile kinachoibuka chenyewe na kuonekana muda wote kitakuwa ni tofauti kabisa na kingine. Lakini sio vizuri kuiga moja kwa moja. Pamoja na kwamba nayo ni sanaa, lakini tunataka kile cha kwako cha tofauti ambacho kikiingia sokoni kwanza kina ladha, lakini wewe ukisimama unasimama kama wewe mtu binafsi.
Uwe na cha kwako.
Uwe na cha kwako.
Wewe una cha kwako na ambacho pengine kupitia Kipindi hiki unaweza kuwa mfano kwamba kweli na wewe una cha kwako.
Yes, ninacho cha kwangu kabisa.
Kipi hicho?
Nina nini mimi? Mwingi wa majivuno, nimefanya nini kustahili kuwa mwana? Nitalipa nini? Sina kitu chenye maana, kwa kiwango gani nikuridhishe Bwana? Pesa na mali, hata neno jipya sina. Tuangalie Baba huku tuliko, utushushie baraka na Roho wako. Inakuja kwa kafupi.
Tazameni siri iliyofichika kwa mwanadamu, kwamba tuwa moja, baba bila mama, je, mtoto atatoka wapi? Acheni vioja, tazameni siri iliyofichika kwa mwanadamu, kwamba tuwa moja, baba bila mama, je, mtoto atatoka wapi? Acheni vioja.
Yes, ni moja ya hymn, lakini kwangu mimi I take as mine.
Yes.
Take my life.
Ukiwa ni mtaalam katika mambo ya muziki sasa,
No.
Bwana Manyaga,
No.
ukitaka wafanikiwe wanamuziki, mwanamuziki yote yule, vitu gani vya msingi ungemshauri avifanye?
Ndio. Moja, kutoka rohoni amwombe Mungu amsaidie. Mungu mwenyewe aseme naye, ampe namna ya kusimama kwa miguu yake. Pili, atafute producer ambaye ni sahihi. Sio kila producer ni sahihi kwa mtu, lakini atafute producer ambaye ni sahihi kwa ajili ya kazi yake. Mwingine unaweza kufika pale ukamweleza sina kitu lakini na hiki, akwambia msikilizishe. Ukaanzia pale akakushika mkono, akakusaidia, akakuonyesha watu halisi wa kukufikisha kwenye nafasi yako. Mimi niliwahi kufika sehemu nilikataliwa na wale wa nyumbani, hasa kwenye upande wa pili wa imani. Kwa hiyo nikaambiwa hakikisha hizi nyimbo kwanza umefundisha kwenye kwaya ndio uende. Sasa kwenye kwaya nimeshafundisha, lakini nawiwa kwamba nikafanye kitu, nafanyaje? Kwa hiyo nikatafuta right person ambaye ni mtu sahihi. Yule mtu sahihi akaniambia sikia, fanya hiki. Kwanza mtu wa kwanza alikuwa ni mwalimu wa kwaya, lakini tukajitenga kidogo, tukaingia upande wa pili. Tukaiba kinanda, nakumbuka tukachukua kinanda tukaenda nyuma ya kanisa tukaanza kutengeneza, sio tena ndani ya kanisa. Na baadaye ikasaidia kwenda siku ya kwanza, siku ya pili, niliweza kufanikiwa kukamilisha taratibu za kuimba nyimbo ambazo tayari niko nazo kwenye kupitia kinanda. Ndio sasa nikaenda kutafuta studio. Nikatafuta studio ambayo ni studio kwa wakati ule nilikuwa natafuta studio ambayo lazima awe ni mtu aliyeokoka kwanza, ambaye anaweza kanitambua ili akaona maono yangu kiroho zaidi na kiimani. Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye ni sahihi ataweza kusaidia. Lakini kingine sasa ni kwenda kwenye elimu dunia, kujihakikisha kwamba kile unachokifanya kwamba ni right, kwamba uwe na vielelezo. Kwa mfano kwamba unaweza ukafanya registration ya BASATA, kwamba umejirasimisha, na baada ya pale kujirasimisha sasa unaweza ukaingia kwenye soko, kwa sababu siku hizi kuna watu wengi akishasikia tu melody ambayo ni mpya hajawahi kabisa kusikia, yeye anaanza kuikimbiza, afu unakuta kwenye copyright na vitu vingine inakuwa ni shida. Kwa hiyo ni vitu vitatu ambavyo ni vya msingi naweza kumshauri: kujitambua yeye mwenyewe, kumwomba Mungu amuinue, kumkutanisha na mtu sahihi, lakini kuingia studio kwa ajili ya kufanya kazi.
Nafasi yako kama afisa katika kitengo cha muziki BASATA na mwelekeo wa sanaa ya Tanzania, hususan muziki wa Tanzania, haijalishi uwe ni wa kiroho uwe wa kidunia na vitu kama hivyo, utaitumiaje sasa taaluma yako kuhakikisha kwamba na wengine wanakuwa kama wewe ulivyo na pengine zaidi kuliko wewe?
Naam. Ndio. Kwenye shirikisho la muziki nimejaribu kuwashauri wale wote viongozi kwamba sisi kwa sababu tuko kwenye industry tunafahamu tunachokifanya. Kwenye habari ya weledi tunaweza kushauri. Kwa hiyo tunakaribisha kila mwenye swali Linahusiana na muziki wa Tanzania. Baraza lao walione kuwa ni rafiki, Baraza Sanaa Taifa BASATA. Wakifika hapa kuna package nyingi. Kuna masuala yanayohusiana na utaalamu wa kuimba na namna ya kuimba. Tunawafundisha, mimi binafsi naweza kufundisha vocal training, naweza kutrain vocal, kuimba kwa sauti kadhaa ili ufike sehemu kwa kutumia scale, lakini kwa kuimba kwenye punch ambayo ni sahihi na kuimba right key naweza kufundisha. Lakini hapa Baraza Sanaa Taifa, nje ya kuimba tu, kuna namna tunaweza tukamwelekeza namna gani anaweza akapata fedha za kuendeleza kipaji chake. Kwa hiyo tuna maafisa mipango, tuna wanasheria, kwa hiyo vitu ambavyo ni huduma zile ambazo zinamfaa kabisa msanii, ambao kwa sasa tunapata hivi vitu bure. Tunawakaribisha sana wafike BASATA kwa ajili ya huduma hizi. Ni muhimu kwao, ni muhimu kwa maisha yao na kwa watoto wao. Nyina w'umwana yararahiye, umwana wanje ntarakura, na se w'umwana aramusubiza, mureke yigire azosubira imbere duhoberane, mama we yororo, gorora amaboko duhoberane.